Halo.
Mambo vipi Isiaka Mkali?
Safi, niambie Abdalla Memfi.
E bwana, salama kabisa. Sasa siku
Safi, niambie ndugu yangu.
bomba kabisa. Kupitia kurasa zako za mitandao ya kijamii tumeona unatupia pale video mbalimbali, lakini zinaonyesha watu wakipiga ile ngoma yenye asili ya Kizaramo Chakamba, lakini kwenye caption huku ukiandika Buza kwa Mpalange, Buza kwa Lulenge, unamaanisha nini? Kuna tamthilia inakuja?
Kuna tamthilia inaitwa Mwanamke wa Buza. Kwa hiyo kwamba zile usione tu kwamba natupia, yale ni matukio ya series. Kwa hiyo huwa nakata vipande natupia, lakini kutakuwa na siku maalum ya kusema siku gani tutaachia kazi maalum.
Kwa nini tamthilia yako umeamua kuipa jina hilo? Kwa sababu unatambua kabisa Buza ndo mahali ambapo unaishi.
Yaani nimeamua hivyo kwa sababu mimi nakaa Buza, naishi Buza, unafika huu mwaka wa 8 mpaka wa 9. Kwa hiyo matukio ya Buza mimi nayafahamu mengi mengi, kwa kupitia kwa washikaji, kwa kuangalia, kwa kuona, yaani kwa kuangalia ni kwa mbali, kwa kuona karibu hivi naona. Ushaelewa? Kwa hiyo kwamba kuna matukio mengi, wanawake wanacheza madubi, si madubu si wanaita haya, wanawake wanavuta bange, wanawake wanajiuza, wanawake utakuta mwanamke mmoja ana michezo zaidi ya mitatu afu kazi hana, anategemea tu labda kuwa na mwanaume huyu atumie mwili wake aweze kupata hela ya rejesho. Kwa hiyo tumezungumza vitu vingi. Kwa hiyo ninavyoposti vile Buza kwa Mpalange, Buza kwa Lulenge, Buza, yani nina matukio mengi ya huku Buza. Kwa hiyo sasa nimeamua tu kuweka wazi, kila mmoja afahamu kwamba hii Buza imekuwa ya moto.
Lakini kabla tujaingia moja kwa moja kwenye hiyo tamthilia, hebu kwa nini watu wamekuwa sana wakiizungumzia Buza kwa ubaya? Kwa sababu hata matukio ambayo umeyasema hapo unaweza ukayakuta Temeke, unaweza ukayakuta Kinondoni, unaweza ukayakuta Ilala. Kwa nini imekuwa Buza zaidi?
Na sasa imekuwa Buza kwa sababu unajua watu wanapata mkumbo. Ushaelewa? Kwa mfano tuchukulie Buza kwa Mpalange, watu wanasema kwamba kwa Mpalange ni kubaya, kuna mabonde, hakuna umeme, lakini leo hii ukienda Buza kwa Mpalange pale barabara safi, umeona umeme upo, maji yapo, watu wanaishi vizuri, lakini watu tu wana kasumba mbaya ya kuizungumzia vibaya. Lakini Buza hii kuna sehemu ambapo hakuitwi kwa Mpalange, lakini kuna matukio ambayo Mikoroshini ipo au yapo, labda tuseme Chamazi yapo, lakini sasa Buza tayari imekuwa kwamba tayari ina sifa mbaya, basi na sisi tunaondoka nayo hivyo hivyo.
Unapokutana na watu, kwa sababu wewe ni miongoni mwa madirekta wakubwa, unapokutana na wenzako huko unajisikia comfortable kweli kuambia mimi nakaa Buza?
Na wanafahamu vizuri tu, yaani wanafahamu vizuri na Buza, na anasema kabisa sifichi na kaa Buza, ingawa wapo wengine wanacheka, washikaji, wasanii wakubwa tu wakina Emedi hao wananicheka, na sio kama wanacheka kwa mabaya, utasikia huyu anakaa Buza kwa Mpalange, basi watu wanacheka. Maisha ndio hivyo hivyo, wakina babaji, huyo babaji yenyewe anakaa Buza kwa Mpalange.
Hebu sasa tuje kwenye tamthilia yako hii ambayo umeanza kuipromo kupitia mitandao ya kijamii. Imebeba message gani?
Imebeba
Ujumbe gani
hapo, kuna ujumbe wa aina mbili. Kuna ujumbe wa aina mbili. Ujumbe wa kwanza ni kweli huko kuna matukio ya tofauti tofauti. Kwa yale matukio tumeyaweka wazi ili watu wabadilike. Mfano, ukuta mdada au mama ana michezo zaidi ya mitatu, michezo yenyewe anaita upatu,
watu?
Yaani ana michezo mitatu mpaka minne kwa siku, labda anatoa, labda kuna dada mmoja hata kutumia anasema kwa siku natoa shilingi 30,000 anatoa. Kuna mchezo wa 10,000, kuna mchezo wa 7,000, kuna mchezo si 2,000. Akichanganya toto ya pesa, anatakiwa kwa siku awe na shilingi 30,000. Na ukimwangalia mdada Hana kazi ya aina yoyote, hana biashara ya aina yoyote. Sasa jifikirie wewe, huyu dada hiyo hela anaipata wapi?
Na nimekuelewa na
Ushaelewa sijui? Kwa hiyo hilo tukio la kwanza. Tukio la pili tutazungumzia kwamba wanavyoichukulia Buza kwa Mpalange ni tofauti na wao wanavyoichukulia. Kwa mfano, humo kuna Kingwendu mmoja.
ndio.
Kila siku anamwambia mke wake, bana, mimi nataka nikapajue Buza kwa Mpalange, naomba leo hii unipeleke Buza kwa Mpalange. Kwa hiyo mtazamaji tayari anakuwa anajenga fikra yake, lakini anavyodhani Kingwendu tofauti na wewe mtazamaji ambao unavyofikiria, na yule mkewe anapofusiwa kila siku na mumeo, bana, mimi leo lazima unipeleke. Kwa hiyo hapo kuna picha mbili, ujue mkewe, mume wangu anataka leo ni mpeleke kwa Mpalange. Kumbe anavyodhania yeye Kingwendu kwamba anataka akaone pale kwa Mpalange kuna nini, kuna sifa gani. Sasa hapo tumeificha kidogo, umeona. Kwa hiyo kutakuwa na timbwili la maana mpaka anafika pale anaona, kumbe nyinyi mnavyozungumzia hivi kuna utofauti huu na huu na huu. Kwa hiyo hata mtazamaji ataona kutakuwa na utofauti pale.
Ukiondoa sasa Kingwendu ambaye umemtaja hapo, tamthilia yako hii inakusanya tena mastaa gani au zaidi ni kwa wanaochipukia?
Hapana, mimi mara nyingi napenda kuweka wasichana ambao, yani napenda kuweka wasanii wanaochipukia. Mara nyingi napenda kuweka wasichana na wavulana mara chache sana, naweza nikaweka wawili mmoja, lakini watu ambao watakaye kuwepo mastaa panapo majaliwa, ambao tayari Tini yupo, Lingo yupo, Kingu yupo, Babaji yupo, na hivi tunapoongea timu unaofuata panapo majaliwa tunataka tuongee, tushaongea naye bado tu makubaliano ya mwisho tumalizane na Mkojani afiti pale tuanze kuiachia.
Na hii itakuwa kwenye mitandao ya kijamii au itakuwa kwenye channel za runinga?
Hii kwa mimi nilitaka ikae kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa nimepigiwa simu baadhi ya televisheni siwezi kuzitaja, wamesema sisi tunaitaka. Kwa hiyo sasa tunaitaka kwa mfumo huu. Kwa hiyo wao wamenipa jukumu, kwa hiyo na mimi naangalia maslahi. Sasa nikiona kwamba hii nikiweka kwenye mitandao ya kijamii na nilipa hivi na wao wananilipa hivi, naangalia uzito mkubwa uko wapi. Lakini mpaka sasa hivi tulipofikia kuna 90% ya kuoneshwa kwenye televisheni.
Ukilinganisha kazi yako hii na nyingine zilizopita, kuna utofauti upi
Utofauti kivipi? Yani labda
kiubora?
hii kiubora imekuwa zaidi kwa sababu unajua sasa hivi kazi sasa hivi kila mmoja anazijua, ujue mtazamaji mwenyewe ashakuwa director au ni direct. Hata ukiweka movie kabisa hapa umetuongopea, sio kama miaka ya nyuma. Kwa hiyo na ndio maana nikaa kipindi kirefu kimya, wenzangu wanaangalia wanafanya kazi, lakini mimi nimekaa kimya kwa kuangalia sana kwa mlango gani, kwa sababu mimi ni mkongwe huyu. Mimi nimeanza tangu na kina Tini hana jina, yaani Tini mimi nakutana naye hana jina kutoka mikononi mwangu, na hata ukimpigia simu ukimuuliza atakwambia kazi aliyoiandika yeye ndo mimi nimeishuti, na kazi hiyo hiyo ndo imemtoa yeye, ambaye alicheza yeye, alicheza Majuto, Mwalimu Majuto, Mungu amlaze mahali pema, alicheza Tini White yeye mwenyewe, alicheza Lingo, Kiwewe na wengine wengine ameshasahau. Inaitwa Msela wa Manzese. Ni muda kidogo, 2009 ilikuwa.
Neno la mwisho basi la kumweleza shabiki ambaye saa hizi anasubiri kwa hamu tamthilia hiyo ambayo tayari ameshaanza kuishuhudia baadhi ya vipande kwenye mitandao ya kijamii, neno la mwisho ambalo unataka kumweleza.
Neno la mwisho kwamba nawaambia mashabiki wetu kwamba watu sapoti kwa kile kitu ambacho tunachokifanya. Cha pili kwamba wasiogope sisi kutukosoa. Ujue movie au tamthilia wanaweza kujaza mastaa wengi, lakini story ikawa haieleweki, picha haieleweki, sauti haieleweki. Kwa hiyo wasiogope kusema bwana hapa mmeboronga, kwa sababu sisi ni watu wa kujifunza kila siku. Kwa hiyo nawaomba tu watuombee dua, kazi yetu ishe salama.